Hivi nikukumbushe kitu, na kila siku wanakuambia. Mimi kukuthibitishia mapenzi yangu kwako, mimi mke wangu. Mimi hakuna siku hata moja katika maisha yangu takuja kuachana na wewe mpaka siku ile nitaingia kaburini. Moja. Hakuna siku katika maisha yangu mimi nitakuja kuingiwa na mawazo ya kuoa mke wa pili.
Nashukuru.
Umenielewa?
Nashukuru mume wangu, nashukuru.
Nimeoa. Nikuombe ruhusa wewe, sio?
Basi.
Wewe mama yangu, ha?
Lakini hakuna
Ah, wewe mama yangu. Kuanzia sasa hii unavyozungumza na mimi si mke wangu. Nimekutaliki. Twende hivi ndani.
mume wangu, waniota kwa ajili ya huyu.
Pita hivi. Ah! Pita hivi ndani.
Huyu wanifanya
Ah!
Samahani,
Wewe ukinigusa utakula kofi.
mume wangu waniota kwa ajili ya
samahani, samahani, samahani.
Ukinigusa utakula kofi.
huyu.
Rudi ndani.
Umeshapigwa tatu, samahani, ondoka.
Alipishe.
Mume wangu, basi tuzungumze.
Rudi ndani. Rudi ndani. Wewe.
Ah, usinivute. Bwana niachie.
Rudi ndani. Rudi ndani.
Niachie.
Yaani utaniudhi sasa hivi.
Namaste.
Niache nichukue ninachokipenda mimi.
Namaste. Namaste.
Au utarudi kwa mkeo sasa hivi?
No babe, babe no.
Wewe ushazoea kuona mkeo yochukua vitu kitu kimoja kimoja.
Okay, lete lete lete.
Basi, niache nichukue ninavyoridhika mimi yani.
Sawa. Lete.
Mashiti pia tunayo. Naomba na mitandio.
Hivi leo hii ndo narudi tena kwenye moto. Nilijua nitampa pesa zile za chama mume wangu, nabambanya, nakopa kama hivyo pesa za watu mpaka leo nadaiwa. Nampa mwanamume tufanye biashara na mimi mpumzike, lakini mwanamume ameona aende akaoe mwanamke mwingine.
Husimama mwanamke kukukubali wewe mume na huna lolote katika maisha yako, akateseka na wewe, akaenda mbio na wewe, akapata tabu na wewe, mukazaa watoto, ikawa kila kitu ni yeye, akenda akikopa kwao, akenda akikopa kwa marafiki, akenda akikopa kokote pale, ili mradi maisha yenu yawe mazuri.
Asalamu alaikum. Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Mume wangu, nimekusalimia sana mara ya kwanza kuniitikia vipi?
Umenisalimia?
Nimekusalimia kwa nini hujanisikia kama nikusalimia?
Ah.
Niambie.
Kutoka wapi?
Nilikuwa ninatoka kuna mahali ninakwenda mara moja.
Wapi mahali?
Hapo tu, sio mbali.
Kwa ruhusa ya nani?
Mume wangu.
Kwa ruhusa ya nani? Mume wangu, mume wangu.
Nisikize nikwambie, sijatoka mbali. Nimetoka hapo tu, kwani nilikuwa na kuombe ruhusa.
Mimi sijakuuliza umetoka wapi, ni karibu ama ni mbali. Nimekuuliza umetoka kwa ruhusa ya nani? Mimi nimetoka,
Hata nikienda hapo dukani ni hapo tu, pia ni nikuombe ruhusa.
ningekuwa sikubeba funguo mimi ya akiba, ulikuwa tarajia ni wapi?
Sasa nilijua nitarudi dakika hiyo hiyo. Si nilijua nitarudi dakika hiyo hiyo.
Aliyekupa ruhusa ni nani? Aliyekupa ruhusa ni nani? Jibu tu swali.
Sikuwa na credit, sikuwa na SMS za kukutumia wewe message, nikatoka nikaona vile ni karibu, nikatoka na kurudi mara moja.
Kwa hivyo ruhusa ya ombo kwenda.
Wewe umekaa kwa dakika ngapi hapo?
Sikiza nikwambie kitu. Mimi nimekaa kwa dakika ngapi? Tangu adhuhuri mimi niko hapa.
Hata dhuhuri. Mimi natoka hivi kitambo kidogo. Kitambo kidogo hivi nikasema mahali pa dakika 2 kweli.
Kaa hapo nikwambie. Kaa hapo chini. Ah, hata nimesahau. Kaa hapa.
Nini?
Kaa hapa.
Mume wangu nakusikiliza.
Si ukae chini niongee na wewe.
Lakini si hapa mume wangu wanisikia, nachosikiana.
Kaa chini niongee na wewe. Kwa hivyo wewe ukae juu yangu. Wewe juu kuniliko. Ndicho kilichokufanya ukatoka kwa ruhusa yako, kwa kuwa wewe uko juu yangu. Kaa chini.
Nisikilize nikwambie. Nisikilize nikwambie kwa makini mume wangu. Uwezo ukanifanya sawa wewe ni mume wangu na kuheshimu, lakini hapana, sio kwa kuniketisha hivi chini. Kwa si hivi tunaongea mimi na wewe. Eh? Toka lini mimi na kutoka kipindi umenioa, ushe kuniambia nikae chini hapa tukaangalia namna hii? Chini.
Nimekuoa nini mimi hata najuta kuoa hizi akhi.
Wasemaje?
Nasemaje?
Ndio hii waniambia maneno hayo. Ndio hiyo ndio jeuri iliyokufanya mpaka ukachana na yule mke wako wa kwanza, eh?
Laana ya mke wako imekupata na kweli leo ndo nimeamini. Mpaka ukanishukisha kwenye lile jumba, yani tena jumba la kifahari kunileta kwenye kibanda kama hichi. Eh? Mimi umenipata kwenye kibanda kama hichi au umenipata mimi nina shida mimi? Eh? Umenipata mimi nina shida na kuuliza? Mimi sasa hiyo kuniweka sawa sawa na mke wako wa kwanza kwenye nyumba kama hii. Eh? Kama huja kauli yako ya kwanza ulitangulia kusema kuwa hujanioa. Kwa hiyo ina maana mimi sio mkeo, si ndio? Mimi ni ara wako tu wa kawaida, si ndio? Mimi mchepuko wako tu wa kawaida, si ndio? Basi nakwambia ingawaje hujanipata kwenye nyumba ya ghorofa, lakini ulinipata ni mahali ambapo kwamba najua nikivaa na vaa, nikiangalilika na angalilika, na ndio maana ukanipata. Umenisikia? Usiniweke kwenye kibanda chako kama hichi, nimekuvumilia sana. Kila siku nakuvumilia, eh? Kila siku nakuvumilia. Uniweke tu kwenye hichi kibanda kweli? Nimechoka. Nimechoka na maisha ya sasa unaoniweka, eh? Nataka maisha kama ndio.
Ah, wewe. Ni nini? Waadhini?
Hakuna cha kuadhini.
Eh.
Nataka maisha yangu ya kitambo.
Wahubiri. Wewe. Amka hapa chini. Usinikoroge akili ya mkaa hapa. Wewe.
Mimi nimechoka.
Wewe. Chunga kauli zako.
Mimi nimechoka. Kama mimi leo hii umeniambia mimi sio mke wako.
La, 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 la.
Mimi siwezi kuangulia kusema mimi sio mke wako. Nafanya nini hapa kwenye kibanda chako?
Sijasema wewe si mke wangu.
Eh?
Nisikilize.
Na unasema sijui kwa nini unajuta sijui kunioa kweli?
Okay. Okay. Nisikilize. Nisikilize. Nisikilize nikwambie. Sawa? Nisikilize nikwambie tena, nisikilize vizuri sana. Mimi si takataka. Mimi ni mwanamume kama wanaume wengine. Najiamini kama wanavyojiamini watu.
Kama unajiamini na wewe ni mwanamume kama kawaida, nirudishe kwenye ile nyumba ulioniweka. Usiniweke hapa kwenye kibanda chako, hapa napata tabu.
Mimi ndivyo, ngoja. Okay.
Mpaka watu wananicheka, majirani wananicheka kisa laana ya mkeo.
Sawa, mimi nilivyokuwa nilikuweka, ngoja, twende pole pole. Nilivyokuwa nilikuweka wapi? Nilikodishia jumba gani? Wakumbuka? Nilikodishia jumba lile. Unajua kilipa shilingi ngapi kwa mwezi?
Na kwa nini nipo hapa sasa hivi?
Lakini kwa ukorofi wako na ufukara wako, mimi simu nabaki na moja hii.
Kwa hiyo mimi fukara.
Siwezi kulipa kule.
Fukara ni wewe ulionileta hapa. Fukara ni wewe ulionileta hapa. Fukara ni wewe ulionitoa kwenye nyumba ya maana ukanileta kwenye hichi kibanda. Umesikia? Wewe ndio fukara. Na kuanzia sasa mimi na wewe basi. Sitaki. Yaani sitaki, nimechoka kukaa kwenye hichi kibanda. Sili kama nilivyokuwa na la zamani. Sawa? Ingawaje umenipata nilikuwa sikai kwenye ile nyumba kama ile, lakini nilikuwa nina furaha na nina amani na nala ninachokitaka.
Ndio ile mimi ndichosababisha mwanamke unifukarisha.
Na ndio maana ukaniona, ukanipenda na ukanioa.
Nilikuwa na mke yule, Mungu nambariki, nitamkumbuka kila siku.
Mfuate.
Alinifanya nikainuka. Wewe umenifukarisha kabisa.
Mfuate mke wako. Nakwambia mfuate mke wako. Mimi nimechoka kukaa kwa hii nyumba. Naondoka.
Ondoka.
Nimechoka kukaa kwa hii nyumba. Nimechoka.
Pita.
Kila siku vitimbi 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 vitimbi.
Usiondoke mbele ya uso wangu mwanamke.
Eh? Sina amani. Ha? Nataka amani ndani ya hii nyumba. Lazima uniache. Sawa? Utarudi kwa mkeo. Wewe una laana ya mke wako wewe.
Sawa, nenda.
Hiyo ni laana ya mke wako.
Sawa.
Na utabaki hivyo na laana utaishia kwa. Zaidi ya hili, hapa kuna makochi naona utaishia chini sakafuni safari hii.
Maisha ni haya, mimi nitakwenda kutokomea pasipojulikana huko. Jumba naliona kama jahannam ile. Ah, Ali. Salamu alaykum brother.
Hussein, salam. Vipi hali bro?
Alhamdulillah, vipi?
Mambo poa?
Safi.
Leta habari.
Wallahi shukuru kabisa.
Maneno bana.
Alhamdulillah.
Ambie.
Ah, shwari.
Mambo poa sio? Safi sana.
Walidi bro.
Ah, ni kama siku tatu sasa.
Oh, mashallah.
Ambie.
Wallahi safi.
Mambo mazuri. Basi hata napita pita maskani hapo, jamaa anambia hapa kajioni jioni bana.
Siku hizi mambo mengi sielewa tena.
Leta habari.
Lakini tuko sawa wallahi, sisi bado twang'ang'ana.
Shemeji yetu vipi nyumbani huko? Bi mkubwa.
Ah, waifu. Ah, tuelewa tena.
Kwema.
Ah, unajua kile kitu kinakwenda na wakati na vitu vinaenda vikibadilika. Naelewa yule kidogo
Kuna nani mbona kumbadilika huko?
yani kwa ufupi hakunifaa. Yule mwanamke ni mkorofi, usimuone vile. Hakunifaa yule kabisa.
Binti namuona mzuri yule, nilisikia story yake, alikuwa akifanya biashara na nini ya kusaidia, mtu mzuri, mtu akionekana mwema, sirata mstakimu.
Nani alikupa story hizo mwanzo? Nani alikupa story hizo bro?
Kulikuwa na rafiki yangu mmoja tulizungumza kule, akaniambia wajua sisi tusisikie. Sisi wanaume
Yako hii? Oh, mashallah. Mashallah. Okay.
Mwenyezi Mungu atufungulie sote.
Amin, amin.
Sisi wanaume hakuna kitu kizuri tunachokipenda kama kupata mke mwema.
Lakini sisi wengine kama limekataa.
Sasa mtu akipata mke mwema tuhadithiana sisi.
Tayari ninaye mke bro, kusema
Ah, mashallah mtu fulani, mtu fulani.
Sasa yule shemeji yetu alikuwa ni mmoja wapo wa watu kumsifu.
Kusema kweli mimi nitasema labda sina bahati. Kwa sababu gani? Yule wa kwanza kulitokea mambo fulani, ni mambo ya kifamilia hayo bro, si nini, tukaachana. Mmeoa mwingine kwa ufupi.
Oh, kwa hivyo ulimwacha ukaongeza.
Mmeoa mwingine lakini ni mumo kwa mumo. Mumo kwa mumo. Ni hayo hayo.
Ni ndio ilivyo, ukimwata mwema utapata bovu.
Ni hayo. Ha? Wale Waarabu wasema kulluhum wahid.
Ndivyo hivyo, kuluwaidi ndio iliingia kwenye hiyo uovu sahihi, ubaki na kanzu. Sasa
Angalia bro, njoo. Mimi nimefanya vizuri kuona naye. Hivi hata nilikuwa natoka hapo home. Si kila kicheko ni cha furaha.
Kweli.
Umeona? Kuna vicheko vingine hata usihadisiwe maana yake. Oh, mashallah. Sasa kama bahati mmetoka mmekuona. Hivi liko mmetoka hapa nyumbani. Wallahi mimi bro, kama utaniamini haya ninayokueleza. Mmetoka hapa nyumbani mimi naenda na sijui naenda wapi. Sasa sijui wewe ulikuwa uelekea upande gani labda.
Mimi naingia kwangu. Mimi napaki gari naingia mara moja naangalia cha kuangalia.
Kwani umechukua hii nyumba bro?
Mimi niko hapa sasa hivi.
Ha?
Alhamdulillah. Miaka yangu 6 nilopiga.
Hii si ilikuwa ya yule mzee nyumba?
Sasa ya mzee, sasa ya kijana. Miaka yangu 6 inshallah ngapata.
Ah. Mashallah, vipi ushachukua?
Ah, wallahi niko kwenye pirika hizo. Niko kwenye pirika hizo na mimi natafuta ule mwema.
Oh. Safi. Si mbaya. Sasa vipi waweza nichekia kitu kidogo hapo chochote bana?
Nipe namba yako.
Namba yangu 07 46, nipe nikuandikie. Nipe nikuandikie bro. Mashallah. Tanitumia na M-Pesa?
Wewe inshallah utaona message.
Haya sawa bro.
Tarajia mazuri.
Pamoja basi.
Sawa ndugu yangu.
Okay.
Haya.
Ehe, niambie umenitia nini?
Kaa hapo nikwambie nilichokuitia. Kaa. Wewe ulikuwa toka hivi?
Ehe, kuna sehemu ulikuwa naenda.
Ha?
Kuna sehemu ulikuwa naenda.
Wapi?
Kwani mpaka ujue wapi? Hapo tu sio mbali.
Hapa sina kazi.
Niambie.
Sina kazi. Hapa.
Niambie basi nakusikiliza au hicho ndio ulichoniitia kuniona na ndani.
Nimekuitia gani? Si pole pole mwanamke, mbona utanitoa roho yangu wewe basi?
Haya, ongea, ongea, ongea.
Ndicho ulichobakisha kutoa hii roho tu basi.
Ongea, kila mmoja atakufa.
Ni laana gani zilizojipatiliya mimi hapa?
Kila mmoja atatolewa roho. Ongea, kuna mahali nitakiwa niwahi patafungwa.
Sasa ni hivi. Kusema kweli, sisi ni binadamu. Na mambo huenda yakibadilika. Umeelewa? Na wewe unajua mimi nakupenda. Si unajua? Nakupenda sana tena. Sasa lakini
Vipi jamani?
sawa, si unisikize.
Nakusikiliza sasa, wewe wajiumauma, sielewi kutoka ulivyoniita ni dakika ishakuisha.
Haya basi sikiza. Wewe unajua mimi nakupenda kwa roho yangu yote, si ndio? Sasa hali zenyewe nafikiri wazielewa. Unajua kama kusoma ukusoma, lakini picha waona. Sasa ile duka mimi nilifunga, wajua sana. Sasa nimerudi hivi hivi kwenye kubanganya bambanya bambanya. Tafute kibarua hichi, nitafute kibarua hichi. Sasa
Kwa hiyo mimi ndo nikutafutilie kazi au?
mama yangu mimi. Nimekuwa sasa unisikize basi nasema nini?
Haya, endelea. Sasa go straight to the point.
La haula wala straight wapi bwana?
Ongea, ongea. Nyosha maelezo.
Haya, haidhuru. Haidhuru.
Nyosha maelezo.
Sasa mimi nina pendekezo. Kusema kweli, kama vile ulivyoona mara kwanza ile nyumba ilipotushinda kule, tulitoka kule tukaja hapa. Sasa kusema kweli hiki
Imekushinda peke yako alafu juu.
sasa ikinishinda mimi si imekushinda wewe mke wangu.
Haijanishinda, usingeniondoa, ungeniacha pale ukaona imenishinda ama haijanishinda.
Sasa sikiza basi kwanza, mara nyingine mtu azungumza maneno ya mapenzi wewe utakutia
Na kusikiliza. Mimi sioni tena mapenzi hapa. Kuna mapenzi gani? Hujanipa mapenzi kama ulivyokuwa ukinipa kule, mbona siyaoni?
Ziwa wapi?
Kwani kwani washinda kutafuta wewe ni mwanamume?
Ziwa
Ulipozipataa ulizipatia wapi?
mwanamume
Ndio nakwambia, ulipozipata ulizipatia wapi mpaka ukanipeleka pale?
twate.
Ongea tunachotaka kuongea, mimi nataka kuwahi.
Ungejua zilipotoka ilo shimo hata usinge. Sasa sikiza.
Basi ongea.
Sikiza basi jamani.
Nakusikiza, nakusikiza, nakusikiza.
La, mmekutoa wapi wewe mimi? Sasa mimi kusema kweli hapa pia mimi kumenishinda. Kwa sababu gani unajua? Kwa sababu mimi huenda mbio tu tafute riziki. Mwisho wa mwezi huenda kama upepo. Pa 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 pa. Kufumba pa, kufumbua pa mwisho wa mwezi. Sasa mke wangu, mimi nina ombi.
Na wewe hupendi kuniangusha, mimi najua. Unaenda wapi?
Nakaa vizuri nikusikize ombi lako.
Oh. Ah, nafikiri nataka umeamua kunini.
Ehe, una ombi gani?
Mimi naona twenzetu tukaishi kwa mama.
Mimi, ngoja, ngoja. Yaani, hey. Subiri kwanza. Mimi unipeleke kwa mamako. Eh?
Ni mamako wewe yule.
Oh.
Mamangu mimi Ah.
Kwa hiyo sasa umeona mamangu mimi. Ngoja, ngoja. Wewe si ni ombi umenitoa na mimi si ndo nataka kukujibu.
Basi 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 basi.
Subiri. Mamangu mimi halei mizigo.
Si kwa mamako, kwa mamangu mimi.
Ehe. Na ulivyosema kwa mamangu mimi.
Mamangu mimi si mamako.
Ha.
Mamake mumeo ni nani wewe?
Samahani, siendi kukaa kwa watu.
Kwa mamangu kwa watu.
Sikai kwa watu. Kwa mamangu mzazi kwenyewe sikai. Nafanya kumuhudumia, kumbe unataka kwa mamako. Eh?
Hapa kusema ukweli. Niliruka boro kakanyaga boronga.
Utajua mwenyewe umeboronga, umeborongua, utajua mwenyewe.
Ah, kusema ukweli. Mamangu si mamako wewe?
Wa nini mimi?
Mamangu mimi si mamako.
Ngoja, ngoja. Wa nini mimi?
Siwezi kulipa sasa mfanyaje?
Na mimi nitakaye nilisema tu kwa mamako.
Wewe ulichoba
Wewe mwenyewe umeshindwa hapo kujilisha. Ndio mimi utaweza kunilisha mimi na mamako. Sio utabaki nikifanya kazi tu mimi pale kumwosha mamako na kumfulia mamako.
hata kama mara moja hauli hata kama mara moja wewe. Mbona una fadhila wewe?
What? Subiri. Yaani hapo ndo ninapopata Nisikize.
Ndivyo ulivyokuja kwangu hivi wewe. Wewe ukija kwangu wakumbuka ulivyokuwa.
Nisikize kwanza.
Kama hichi.
We. Kama hichi labda mkeo.
Bwana wewe.
Kama hichi labda mkeo wa kwanza.
Yule huwezi kumpata wewe.
Sawa? Siwezi kumpata.
Huwezi kumpata hata hivi.
Kama siwezi kumpata ungembeba ukamweka kwenye lile jumba.
Hiki umpigi
Ungembeba ukamweka kama unajua leo hii kama ulikuwa unajua thamani ya mke, wewe nisikize.
kwanza kaa chini.
Kama leo hii ulikuwa unajua thamani ya mke wako.
Dada utakuta ubao.
Nisikize. Mimi sasa hivi sijali kwa sababu nimechoka na vitimbi vyako, nimechoshwa na vitimbi vyako.
Utakuta ubao. Hey.
Yaani vitimbi vyako vimenichokesha, nimechoka na nyumba nimechoka.
Basi kaa kwambie.
Eh? Leo hii mke wako ndo atamani kauli zako. Kauli zako. Wasikia? Leo hii kama mke wako ndio atamani, mbona hukumweka kama yeye ukamweka kwenye ile nyumba ukajua kuniweka mimi?
Sasa naona kunitoa roho yangu ndicho kilichokuleta hapa, umenitoa kule
Kinachokufanya ujute ni nini sasa?
Sasa kaa basi, kaa basi.
Kinachokufanya ujute ni nini?
Kwambie.
Leo hii mimi si atamani mke wako ndo atamani wa yai, eh?
Ah, wapi hizo ni pressure tu. Unajua mimi pressure zangu ziko juu.
Ongea fasta fasta, mimi nitakuondoka.
Sasa mimi naona mwisho huu mwezi huu tumalize. Lakini mwisho wa mwezi twende zetu kwa madha. Twende kwa madha tusaidiane maisha mke wangu.
Sasa nisikize. Ah, sawa.
Mimi na wewe tumetoka mbali bwana.
Ngoja, hujatoka mimi mbali, umetoka na mkeo mbali, ndio maana kwamba nisikize nikwambie. Nisikize nikwambie. Nisikize kwa makini. Umeongea umemaliza. Sasa niache mimi niongee. Jambo la kwanza, siendi kwa mamako.
Sawa.
Kwa mamako abadan, marufuku siendi.
Sawa, nitakwenda mimi.
Siendi.
Nitakwenda mimi, nitakwenda.
Nenda. Sasa sikiza. Kama wewe utakwenda mamako, nikubebee mzigo wako nikuwekee mpaka hapa.
Mimi nitakwenda.
Sawa? Ubebe nini vyako uende zako. Sawa?
Mizigo yangu si yote hii.
Basi.
Yote zangu hizi, kwani zako hizi zako?
Basi nitabeba mimi, ngoja nikuonyeshe kuwa sitaki kwenda kwa mamako. Nikuonyeshe kuwa yani sitaki kuenda kwa mamako. Umesikia? Sishindwi. Umesikia? Hujanipata kuwa nimevunjika mguu, wewe ndo kaniweka mguu.
Hiyo ni nini sasa?
Nisikize.
Hiyo ni nini?
Nisikize kwa makini. Mimi naondoka. Wasikia? Kama hivi ni vitu vyako, naondoka. Na kuanzia leo mimi nataka talaka yangu. Sawa? Si uwezi kunipeleka kwa mamako mimi ukanifanya kijakazi kwa mamako, ukanishasema kwa siku moja.
Sasa fanya hivi. Ah, sawa, nisikize. Ah, nisikize kitu cha mwisho.
Huwezi.
Ah, nisikize kitu cha mwisho.
Ongea.
Sawa? Mimi nitatoka, mimi nitakuachia ile jumba na utalilipia mwenyewe.
Ongea.
Mimi hainihusu.
Basi wewe alikwambia mimi nashindwa kulipa nyumba nani?
Ah, basi lipa.
Na nataka talaka yangu. Na nataka talaka yangu.
Sasa nitakutumia.
Ehe, nataka talaka yangu.
Nitakutumia.
Sio mimi ndo nilipe nyumba alafu nikae nikilisha mwanamume.
Nitakutumia. Sawa? Ah.
Silishi mwanamume mimi.
Mimi mbali mbali ngoma na ufunge mdomo wako.
Mimi nalishwa. Nataka talaka. Sibutu, nipe talaka.
Msikupatie la bye bye. La bye bye.
Nipe talaka yangu, sikuogopi. Eh? Umeshindikana kwa mkeo utaniweza mimi? Nataka talaka yangu na utanipa talaka yangu. Yaani naondoka. Na kama huwezi kulipa nyumba, niache nilipe mimi mwenyewe uondoke. Siwezi kuisha mwanamume mimi. Mimi siwezi kuisha mwanamume.
Ngoja nichukue ufunguo wa gari.
Karibu kwako. Hii ndio nyumba yako ya halali.
Mashallah. Alhamdulillah. Nikusaidie kuvua.
Tusumbuki.
Funguo unayo?
Karibu, karibu.
Asante. Mashallah.
Karibu, karibu, karibu mke wangu. Karibu sana.
Shukran, mashallah.
Tupate vinywaji huku.
Kuna kioo hapa. Mimi niweke maji kwanza.
Mke wangu.
Abe.
Hapa fruit kwenda, utapiga fruit, utapiga
Kuna nini tena?
Vitu kibao hapo malizi.
Mimi nipenda hiyo hiyo yogurt sana.
Mambo kuingia kwenye moto yaliisha sasa, utakula tena moto sasa, wewe raha tu.
Mimi napenda yogurt sana.
Hapo utakula kila kitu hapa.
Ya strawberry. Sema mimi mara nyingi napenda vanilla lakini hata hii si mbaya.
Haa?
Nashukuru mume wangu. Nyumba naiona mashallah. Wallahi.
Ufunguo wako huo.
Asante.
Nyumba yako ndo kama hiyo. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu atujalie sasa.
Amin inshallah.
Maisha yetu ndo haya. Nyumba yetu hii. Wewe sasa jifungue.
Nijiachie.
Jiachie.
Asante mpenzi.
Sahau yote yale ya nyuma, yale mawazo, fikra, bughdha bughdha. Ziache kule ulipotoka.
Sawa.
Kwa hivyo hapo kwa uwezo wake Mungu wewe utakula raha.
Inshallah, inshallah. Amina Rabbi. Wajua mimi nashukuru sana mume wangu. Kwa sababu gani? Nikikumbuka nilikotoka. Yale maisha nilopitia. Ukiambiwa sasa mimi ndo niko hapa. Wallahi siamini.
Kwa Mungu si kazi.
Lakini yote ni kumwamini Mungu.
Kabisa. Subra.
Subra kweli. Kweli nashukuru.
Kwa Mungu kazi. Na alhamdulillah. Sikudanganya. Alikuwa watu wasema. Wallahi. Watu walikuwa wasema.
Kweli.
Mke yule mashallah, mke yule. Mimi nilipopata habari kwamba umeachwa, kupiga fikra kwingine, kwa sababu utulivu wa moyo katika ulimwengu ni kumpata mke mwema.
Wallahi mke mwema ni kweli.
Kwa hiyo Mwenyezi Mungu azidi kufanya mwema ili tuzidi kufungukiwa, tuwe na furaha inshallah.
Amina mume. Amina. Amin.
Kwa hiyo kuko sana kuko, kuna kuko sana kisha na baadaye kawaida wa binadamu na kawaida ya ndoa. Lakini iwe sisi sana ni mapenzi, furaha, kuteka. Ama vipi?
Kweli.
Kwa hivyo inshallah ndivyo hivyo mke wangu. Nyumba yako hiyo.
Nashukuru. Nimependa sana. Yaani sijui hata niseme nini.
Shukuru Mungu wako. Sema alhamdulillah, alhamdulillah.
Alhamdulillah, alhamdulillah.
Hii yote imepangwa na Allah.
Mashallah.
Na inshallah ni hivyo.
Hata ulivyoniambia twende, sawa. Nilijua lakini sikutegemea kama yani ni kama nyumba kama hii. Yaani kwenye ndoto zangu mimi sikuwahi kufikiria kama nitakaa kwenye nyumba kama hii. Wallahi tena.
Handbag yako umesahau kwenye gari?
Angalia sasa.
Ngoja nakutolia. Sawa.
Sawa.
Wewe jifungue fungue.
Haya.
Sawa?
Sawa.
Hata sijui kwanza nisalimie. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Karibu. Vipi?
Siko Ali hapa.
Mbona? Kwali? Kwani kuna nini? Salama lakini.
Alhamdulillah. Mbona uko hapa?
Mimi kwangu hapa.
Mkwako?
Mimi hapa kwangu Ali, mimi mume wangu.
Ha?
Ali mume wangu mimi.
Ali?
Ali, ehe. Au wewe kwa maanisha Ali yupi?
Huyu rafiki yangu.
Rafiki yako?
Nani mke wangu huyo?
Ndio amekuja kumuoa mtalaka.
Nani huyo?
Njoo mwenyewe uone mume wangu.
Ah, Ali.
Hussein.
Salamu alaykum.
Salamu vipi?
Ambia bro.
Mambo?
Alhamdulillah.
Mzima?
Safi.
Saizi tena?
Ha?
Saizi tena?
Na ilikuwa nasema nikupitie.
Angekaribia ndani mume wangu.
Tupishe mara moja, tupishe mara moja.
Ah, basi sawa niko. Mngepita ndani lakini.
Sawa, acha nizungumze na Hussein. Wewe nenda.
Asi vizuri mume wangu mtu kuzungumza naye mlangoni.
Tupishe.
Angeenda basi akasema labda vile tu.
Sawa, haina shida. Hata nitazungumza naye mimi.
Ah, sawa.
Niambie mambo?
Safi, nashukuru Mungu.
Ngoja. Nenda basi.
Ah, sawa.
Si tungie ndani tu.
Ngoja nikueleze kitu kimoja. Wewe ulikuwa na
Wewe ndugu yangu, tuongea hapa barabarani bro, kama ambayo watu hatujuani.
kwa sababu kidini, kisheria, kiungwana, wewe sasa hii ni hairuhusu uonane na mke wangu kwa sababu alikuwa mke wako, alikuwa mtalaka.
Umekuja hapo hapo ulipokuwa nataka kuja mimi kwanza. Kwa hiyo nimeshtuka sana bro. Mimi nimekuja ndugu yangu kutembelea, tutie story, mimi na wewe ni marafiki wa muda mrefu. Yule ndiye haja kunifungulia mimi mlango. Kwa hivyo yamaanisha wewe yule ndio umemuoa. Ha bro?
Yule ndo mke wangu kwa sasa.
Yule ndo mke wako kwa sasa.
Kwa sababu ngoja nikueleze.
Ha? Kabla hujaenda kwenye sababu. Yule ndo mke wako kwa sasa. Kwa hivyo mimi nikisema ule urafiki wetu tuliokuwa nao mimi na wewe labda ilikuwa ni kabla.
Yule ndo mke wangu. Kwa sababu mimi si makosa kumuoa, kwa sababu wewe ushamwacha.
Ndio nasema labda ulikuwa na uhusiano naye kabla labda bro.
Alhamdulillah,
Sikulitarajia.
japokuwa sina dini ya kwamba ati ni shekhe wala nini, lakini natambua kidogo dini ilivyo. Siwezi kutembea na mke wa mtu. Siwezi. Kwa hiyo mimi nimemuoa kwa sababu
Usingemuoa yule mwanamke. Kwa sababu mimi mpaka kumwacha, ujue nimemwacha kwa sababu ana mapungufu yake chungu mzima. Wewe ndugu yangu. Ha? Kwa sababu mimi urafiki wetu mimi na wewe kama ndugu. Leo utoke ndio ukamuoe yule mwanamke unionyeshe mimi kumtia ndani.
sasa, na mimi nakwambia, na mimi nakueleza, yule mwanamke nimesikiza, angalia mimi sahi, mimi ngoja,
Ha? Eh. Mimi nimekuja kuomba japo hifadhi bro. Kwa sababu mimi sasa nina matatizo, nimkimbilie nani?
mimi alhamdulillah,
Nimetaka kwenda kwa mamangu lakini nimeona itakuwa kwangu si sawa.
mimi alhamdulillah,
Nimesema kuna ndugu yangu, ni rafiki yangu, ndugu yangu. Wewe umekwenda kumtukua yule mwanamke bro wewe.
mimi alhamdulillah, nashukuru sahihi, na pesa alhamdulillah, na uwezo, na furaha ya dunia.
Najua. Najua. Najua, najua.
Sasa nataka furaha ya mke mwema, na yule alhamdulillah, japokuwa ni mke mkuu, lakini ana sifa nzuri. Wewe mwenyewe ulipoteza bahati, ulipoteza bahati ndugu yangu, na hiyo bahati watu waing'ang'ania. Alhamdulillah, nilipopata nini na wewe mwenyewe uliponiambia kwamba umemwacha, mimi nikaona furaha nyingine baada ya kuwa na pesa, furaha nyingine ilikuwa ni mke mwema. Alhamdulillah nimepata. Kwa hivyo ndugu yangu, inshallah mimi na wewe urafiki utabakia pale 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 pale, urafiki wetu bakie, na chochote utakacho, ukiona shida nitakusaidia. Kwa hivyo inshallah niombe Mungu na mimi gurudumu langu liende.
Sawa, tosha.
Sawa ndugu yangu?
Tosha. Waweza niitia mara moja nimuulize kitu.
Haiwezi. Wakati wake alipita kuongea na wewe. Haiwezi.
Na kuna kitu tunataka kumuuliza.
Haiwezi bro. Lipi lililofuatia? Kitu gani ulokuja nacho?
Mimi nimekuja kwa ajili yako ndugu yangu. Mimi sijui kamwe kama umekwenda kuoa wewe. Kumbe mtu badala ya kwenda kutafuta mwanamke wa maana umekwenda kutukua jimke mkuu umelitia ndani ya nyumba hakuna ajuae. Ha? Basi ilikuwa haina maana, mimi basi hizi pesa zako bro.
Sasa ngoja.
Ilikuwa ukatafute kitoto.
Wewe shida yako ni pesa, shida yako nini?
Angalia mimi kitu ndugu yangu, niko vibaya, niko vibaya.
Sawa. Namba yako ni pesa, si ni ile ile?
Ni ile nikakupa juzi.
Situpe maneno nikakufunga bure. Maana nina wivu naye, nampenda roho yangu.
Tosha basi bro, tosha. Tosha, ni mitihani hii.
Usiniletee stories za nini. Mwenyewe alikuwa ninalala napumzika.
Lakini sikutarajia. Maana hakuna tajua mtaani kama umeoa umekwenda kutukua tu dude limekaa lina lakini sawa ndugu yangu, ni sawa.
Nimekutumia 1000, enda kajisaidia upate champali.
Upate nguo nayo nyele ukachane fresh.
Sawa.
Sawa?
Sawa.
Haya, karibu. 1000 nakutumania.
Asante.
Sawa?
Asante.
Haya, enda katangaze aliye amewamtalaka.
Sawa.
Sawa?
Sawa.
Haya.
Mungu wangu mimi. Nakukosea nini Mungu mimi? Nakukosea nini Mungu wangu mimi? Leo kuishi maisha haya mimi. Kweli. Leo kuishi maisha haya mimi. Leo. Mimi leo kulala barabarani. Mungu nisamehe. Kweli nilimdhulumu yule mwanamke. Nilimdhulumu kweli. Siwezi, tavumilia. Siwezi. Kwa mamangu siwezi rudi kulala. Siwezi. Ni aibu kwangu. Alinilaghai yule mwanamke. Alhamdulillah. Siendi kwa mamangu kulala, tavumilia hapa. Tavumilia, Mungu atanitolea njia mimi. Mwanamke alinilaghai kamwacha mke wangu baada ya kumsaidia kwenye maisha yangu. Kweli dunia ada,